Lakini la pili ilikuwa ya mafungu mawili. Moja ilikuwa upande wa tozo zile ambazo zinahusu upande wa serikali, lakini la pili ilikuwa kuwa na majadiliano pia na upande ule wa watoa huduma. Na nilisema siku ile kwamba Watanzania wachukulie hili jambo kwa nia chanya kwa pande zote mbili, kwa maana kwa watoa huduma na upande wa serikali. Na sisi kama wizara tulipopewa majukumu ya kuangalia upya viwango hivi, tulivitathmini na tukaona kwamba wakati ule tunapanga, wenzetu walipanga wakiwa peke yao na sisi tukawa tumepanga viwango tukiwa tunaviangalia viwango vile vile. Mzigo ukawa unaonekana pale inapojumlishwa yote. Ndio maana nilikuwa nasema kwa mfano mtu anayetuma kati ya shilingi 1000 labda mpaka 2000 alikuwa akinyosha mkono tu kwa serikali kwamba wameongeza gharama imekuwa kubwa. Lakini nikawa nasema sisi tumetathmini tukasema hivi kweli hii shilingi 10 ndio ambayo imeweka mzigo uwe mkubwa sana, kwa sababu mzigo jumla yake ikawa inakuwa 410 au 310. Sasa tukawa nasema je, tunayogombania ni hii hii 10? Lakini mwisho wa siku ukweli ni kwamba ni ile jumla. Kwa ndio maana tukasema hata hii 10 tungeiondoa bado ule uzito usingekuwa umepungua kwa kiwango hicho. Ndio maana tukasema kwa fursa hiyo ambayo Mheshimiwa Rais ametuelekeza tufanyie kazi kiutaalamu. Lakini vile vile tukasema tufanyie kazi kiutaalamu huku tukizingatia sasa na mambo yaliyoko mbele yetu, tuangalie na uzito wake wa mambo yaliyoko mbele yetu kama taifa. Ndio maana tukaona sasa ni vyema na wenzetu pia wakaangalia, na bahati nzuri na wenyewe wameangalia. Moja, wameoanisha gharama zile za kutuma fedha kwenda mitandao mingine ambapo palikuwa na gharama kubwa kuliko watu wanapotumiana wao kwa wao, na wakapunguza hivyo viwango ambavyo kwa punguzo hilo more or less itaenda karibia, itaenda kuwa na uwiano unaokaribiana au ulio sawa kati ya kutuma mitandao mingine na kutuma kwenda mtandao ule ule unaofanana. Lakini pia jambo lingine jema ambalo ni wapatie Watanzania, hii ni hatua ya kwanza ambayo Mheshimiwa Rais alitutuma tufanyie kazi, lakini bado kuna kazi nyingine inayoendelea ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza ifanyike haraka, ambayo yenyewe inaangukia upande wa teknolojia. Mtakubaliana na mimi kwamba teknolojia nayo huwa inapunguza gharama katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kuna kazi inaendelea ambayo yenyewe ni upande wa kutumia teknolojia ambayo itapunguza hizo gharama katika sekta hii hii. Kwa hiyo na lenyewe litakapokamilika tutakuja tuwaarifu, na naamini lina namna ambavyo litachangia katika kuendelea kupunguza mzigo katika eneo hili. Kwa hiyo katika jambo hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, ameguswa kwa kiwango kikubwa kwenye jambo hili ambalo linahusu shughuli za Watanzania, tena Watanzania mchanganyiko, na akaelekeza tuchukue hatua ambayo ya kwanza ndio hii tumeshaichukua, na ya pili kama nilivyowaambia ametuelekeza tuendelee kuiharakisha. Kwa hiyo wataalamu wanaendelea kuifanyia kazi ambayo yenyewe inahusu kutekeleza teknolojia ambayo itaenda kurahisisha itaenda kupunguza sehemu ya gharama katika sekta hii hii baada ya huo mfumo kuwa umekamilika wa TIPS ambao Benki Kuu ndo kinara anayesimamia jambo hilo. Lakini si hiyo tu. Mheshimiwa Rais Alielekeza pia tuangalie utaratibu wa usimamizi wa fedha hizi. Kama ambavyo mtakumbuka, tangia tumekuwa tukikutana kwenye jambo hili, tunawaambia maendeleo, lakini pia tunawaambia na fedha zilikokwenda. Hazichanganywi na fedha zingine, wala hazichanganywi ziende kwenye matumizi mengine. Hili ni jambo lingine kubwa ambalo Watanzania wanatakiwa waelewe nia ya Mheshimiwa Rais kwamba tumeona tukusanyane, lakini tutatue matatizo ambayo yako mbele yetu, hasa hasa kwenye huduma za jamii, hasa hasa kwenye huduma za jamii, hasa hasa kwenye huduma za jamii. Tuliwaambia siku zile kwamba katika eneo moja tu, mara nyingi mimi nimeshajifunza sana, tatizo likiwa bado halijaja, watu huwa hatuoni ukubwa wa tatizo. Tunakujaga kuona siku tatizo likishatokea. Nimejifunza kwenye maeneo mengi sana, ndio tunavyochukuliaga. Tatizo likiwa halijaja, mara nyingi nchi nyingi za Kiafrika huwa hatuoni kwamba hili ni tatizo mpaka siku tuone limeshakuwa. Sasa jambo moja ambalo ukiangalia mawasiliano maelekezo anayotoa Mheshimiwa Rais kwa Wizara ya Fedha na kwa Wizara ya TAMISEMI na kwa Wizara ya Elimu na kwa Wizara ya Afya, ungeweza kuona yeye kwenye feeling yake, kwenye mtazamo wake na kwenye uzito alioweka anayachukuliaje haya. Kila wakati anasema tuna miezi mitatu tu mbele tuanze kupokea form 1. Na form 1 hao tunaoenda kupokea mwaka wa taaluma unaoanza kwa sekondari mwaka kesho, wanaenda kuongezeka mara mbili ya hawa waliokuwepo, na watakuwa mara mbili ya hawa form 4 waliotoka. Sasa kila moja tu, hata sisi tulioko hapa tuangalie kule tunakotoka, kila mwananchi aliyeko pale azungukie ile shule iliyoko pale, aangalie darasa la form 1 lililopo, halafu apigie hii hesabu kwamba watakuja mara mbili ya wale waliopo, kwamba tulikuwa nao 400,000 na sehemu, wanaenda kuandikishwa 950,000. Na si kwamba wataishia mwaka kesho huo huo. Yaani hiyo ndo imeanza sasa kuwa hivyo. Unaofuatia huenda ikawa 1,000,000, kwa sababu hamasa ya elimu bila malipo iliongezeka zaidi. Unaofuatia huenda wakawa 1,000,000 na hivyo ndivyo ilivyo, na tuna miezi mitatu mbele. Sasa Mheshimiwa Rais anasema twendeni tukimbizane na hili kabla hatujawaleta wale watoto. Sasa mimi ndo narudigi sasa kuuliza, je, hivi kweli turudi tena? Ninyi warika langu wote mnakumbuka, hivi kweli ndugu zangu turudi tena kweli kwenye ile iliyokuwa kauli kwamba wamefaulu 50 ila amechaguliwa moja? Hivi kweli turudi tena kule? Hivi tumewahi kufanya tathmini kweli tulipotezaga nguvu kazi ya kiwango gani kwa ajili ya ile kwamba kachaguliwa moja kati ya waliofaulu 100? Hivi tuliwahi kufanya kweli hiyo tathmini? Na hata tu kwenye si tathmini tu ya kipato, hata kwenye tathmini tu ya jamii iliyoelimika, hivi tumewahi kufanya tathmini tumepotezaga kiwango gani cha watu ambao walipotea kwenye mfumo wa kielimu kwa sababu tu hakukuwepo na shule gani waende? Kwa hiyo wanachukuliwa moja kati ya 100 waliofanya vizuri. Shule zingine sisi tumesahau tu kwa sababu imeshapita muda. Shule zingine ilikuwa inaweza ikapita miaka mitatu minne hajawahi kuchukuliwa mtu hata mmoja kwenda sekondari. Sisi mimi nakumbuka shuleni kwetu yule wa kwanza aliyechaguliwa wa kwanza tu kuondoka kwenda shuleni alitolewa usiku. Yaani wazazi wake wanaogopa, ilishakuwa story gani? Si wengine toleo si la ngapi ngapi, hata mimi nimetembea tembea usiku namna hiyo. Kufaulu ilikuwa jambo moja la anasa sana, yani kwamba mwanafunzi anaenda, ilikuwa La wachache sana. Sasa hivi kweli turudi tena kule tu, ndio inawezekana kweli hatuko matajiri kihivyo, lakini mimi ndo nasemaga hivyo hivyo kwamba hata wazazi wetu wakati wanajenga jenga zile shule wanabeba miti kwenye vichwa, wanabeba mabegani, wanabeba ndoo kwenye wanabeba tofali. Hawakuwa na uwezo wa kutisha sana, lakini ndo walitutengenezea misingi. Kwa hiyo hili tuendelee kuiona dira ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima tushikamane, na tukisha stabilize, yani watoto wetu wako shuleni wanaendelea na masomo huko tunakokwenda, na mmeshaona na usikivu wa Mheshimiwa Rais, basi haya tutaendelea kuyaangalia tu, hatuna haja ya kuyabeba kama watu waliogombana. Tunatakiwa tuyabebe kama watu wanaoshirikiana, wana jambo liko mbele, tena la watoto wetu, tena la watoto wetu. Sasa hivi hakuna shule iliyo mbaya, popote pale watoto wanakoenda, hata kama shule hiyo imepewa jina la kijiji, hata kama shule ile imepewa jina la kijiji, walimu wale wanaofundisha wanatokea vyuo vikuu vile vile ambavyo walimu wale wanaofundisha Mzumbe wamesoma na wamesoma madarasa yale yale. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kufanya, tutengeneze miundombinu mizuri tu. Hawa watoto wetu watakuwa wengine kabisa kabisa, kwa sababu kuna watu ambao wako shule za Dar es Salaam au kwenye majiji wamepata division 3, wengine 4, wengine 2, lakini kuna watoto wako kwenye shule iliyopewa jina la kijiji wana division 1. Kwa hiyo hii kazi na hii dira ya Mheshimiwa Rais twendeni tuiunge mkono. Mara zote kufanya kazi ya uzalishaji huwa kuna jasho. Hata anayelima ana jasho, natoka jasho. Kwa hiyo kashughuli kokote kale kanakofanya shughuli ya kimaendeleo kana maumivu maumivu, kana uzito uzito, tukabiliane nao, na sisi kama wizara tutaendelea kutekeleza mapendekezo yanayotolewa na wananchi na maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu wakuu yanayotengeneza mazingira bora ya utekelezaji huu wa ukusanyaji wa mapato ili iweze kurahisisha watu wetu kuchangia shughuli za maendeleo na bila kuathiri shughuli zao za uzalishaji za kila siku. Juzi tumetengeneza timu ya wataalamu ya kuangalia mfumo mzima wa masuala yetu ya kodi. Tunataka tuangalie mfumo mzima wa masuala ya kodi na tunataka tuangalie mfumo mzima wa masuala ya matumizi. Lengo ni lile lile ambalo Mheshimiwa Rais alitutuma la kuangalia kwa nini sisi kwenye masuala ya makusanyo haya inaleta maumivu. Tumekuja kugundua kuna mahali bado hatuko sawa kwenye mfumo huo wa masuala ya makusanyo. Kwa hiyo Watanzania, mimi ninayefanya kazi ya usaidizi kwenye upande wa fedha, ninayefanya kazi karibu na rais, niwahakikishie rais wetu ana dira nzuri sana kwenye masuala ya maendeleo, lakini pia analiona kwa ukaribu sana na kwa uzuri sana jambo hili ambalo limekuwa likitolewa linalohusu mfumo wa makusanyo na mfumo wa matumizi. Kwa wale waliofuatilia watakumbuka maelekezo aliyotoa siku tuna Baraza la Taifa la Biashara kuhusu masuala ya makusanyo. Tumeshaunda tume inafanyia kazi jambo hilo ili tuweze kuangalia maeneo ambayo yanaleta matatizo hayo. Ni vile kwamba kazi lazima iendelee. Ndio hivyo, mnapotaka kufanya mabadiliko huku mko angani, ni lazima hivyo vyote vifanyike kwa wakati huo huo mmoja. Kwa maana hiyo tukiwa tumetua ndo tunafanya sasa kama haya ninayowaambia Mheshimiwa Rais ameelekeza uangaliwe mfumo mzima wa mapato.